Kiambu imeanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mvulana wa umri wa miaka 11 kinachodaiwa kusababishwa na uzembe wa madaktari katika hospitali ya Igegania. Serikali ya kaunti ya Kiambu imetangaza kwamba imewatimua kazini madaktari waliokaidi majukumu yao na kuhatarisha maisha ya wagonjwa.
Leo asubuhi tulileta mtoto hapa Igegania atibiwe, lakini tukapata madaktari wamegoma. After kupata madaktari wamegoma, wakampea tu first aid. Naweza sema tu ni first aid. Juu hawakumfanya venye alikuwa anastahili kufanywa, hawakumpea ward. Alikuwa huyo mtoto alikuwa anafaa kuadimiwa, hakuadimiwa. Wakasema huyo mtoto labda apelekwe Maragua. Maragua yenyewe ambulance hairuhusiwi kufika kutoka boundaries za Kiambu ingie kaunti ingine. So tukaambiwa tutafute hospitali yenye iko karibu na iko Kiambu County. Kutafuta hospitali zote zikasema zimejaa.
We have come to assess the situation on the ground in Igegania Hospital after a very unfortunate case that happened here where a child lost his life, and we are here to come and assess and ascertain and be sure of exactly what happened. We will make sure that we get into the bottom of this condition or this situation or this issue.
Na wakazi wa eneo la Ntumburi, eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru, wamefanya maandamano ya amani kuishinikiza serikali ya kaunti kushughulikia barabara ya Curio Shop.